J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. It's another time. Karibu sana kwenye The Trending, zile story ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye michezo. Mimi naitwa Babu Ali na hapa ni J&R Mtita TV. Pointi ya msingi, usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufollow pia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @JRMtitaTV, kwenye TikTok pia ni hivyo hivyo, Facebook ni J&R Mtita TV. Sullivan Provost Schools wanatupa udhamini mkubwa sana kuhakikisha kila kitu kinakuwa kipo sawa. Tunafahamu dirisha kubwa la usajili litakuja kufunguliwa na sasa hivi vilabu vimekaa tayari kuanza kutambulisha wachezaji wao ambao tayari wameshawasajili, lakini pia tukiona maingizo mapya yakiwa yanakuja, wale ambao wameshindwa kukidhi mahitaji kwenye msimu uliopita NBC Premier League, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa na hata Azam Sports Federation Cup wakiwa tayari washapewa mikono ya kwaheri. Hivyo tumeona kwa Da Young Africans, Simba Sports Club, mbali na hapo pia hata Azam FC na vilabu vingine pia Coastal Union tayari wameshaanza kuposti, na vilabu vyote ambavyo vinacheza ligi kuu Tanzania bara. Lakini tumeona pia kwa Simba Sports Club wachezaji jana baadhi yao wamewaacha kama Otara na Victor Akpan. Tukiona kwa Young Africans wao upande wao wakiwa wamemwacha jana Ambundo ambaye alikuwa kwenye klabu ya Young Africans, na mwishoni huku tukiona hajapata nafasi ya kucheza kutokana na kiwango ambacho alikuwa akionyesha chini ya mwalimu aliyekuwa wa Yanga Nasreddine Nabi. Sasa taarifa ni nyingi sana, tetesi ni nyingi sana, watu wataka kujua kuhusiana na maingizo mapya kwenye vilabu viwili hususan vilabu vikuu Giant, Simba pamoja na Yanga. Sasa taarifa kutoka kwenye chanzo kinaitwa Van for Sport kinasema kwamba Simba baada ya kushindwana na beki wa ASEC sasa watua kwa Mkameruni. Taarifa zinasema kuwa uongozi wa Simba umeanza mazungumzo rasmi na klabu ya Coton Sport ya Kameruni kwa ajili ya kumsajili beki wakati wa timu hiyo anaitwa Chi Fonda Malone mwenye umri wa miaka 23 ambaye anatajwa kuwa mrithi wa beki Joash Onyango ambaye amekuwa na malalamiko makubwa sana kwa mashabiki wa Simba au wadau wa soka ambao wanaiunga mkono Simba Sports Club, ambaye amewasilisha barua ya kutaka kuondoka klabuni hapo. Hiyo ni katika kuelekea usajili wa dirisha kubwa litakalofunguliwa hivi karibuni baada ya msimu wa mwaka 2022-2023 wa ligi kuu bara kumalizika, huku Simba Sports Club ikiwa tayari imeanza kufanya usajili wa kikosi chake ikisajili kiungo mshambuliaji wa Rayon Sports ya Rwanda ambaye anafahamika kwa jina la Willy Onana. Taarifa hizo zinaeleza kuwa tayari mazungumzo kati ya uongozi wa Simba na wasimamizi wa mchezaji huo, yani Royal Soccer Management, yameanza kwa ajili ya kumsajili. Mtoa taarifa amesema kuwa upo uwezekano wa beki huyo kujiunga na Simba kutoka management ya mchezaji huyo kugomea baadhi ya ofa kadhaa ambazo wamepelekewa mezani. Ameongeza kuwa amesema mazungumzo yakienda vizuri basi beki huyo atatua nchini hivi karibuni kwa ajili ya kukamilisha dili hilo la mkataba miaka miwili. Nikinukuu kutoka kwenye chanzo cha taarifa hiyo kinasema kwamba hivi sasa mazungumzo yanakwenda vizuri, hivyo muda wowote atatua nchini kwa ajili ya kukamilisha dili la usajili katika kuelekea dirisha kubwa la usajili, amesema mtoa taarifa huyo. Hii ni wazi kuwa Simba sasa wameachana na mlinzi wa klabu hiyo wa ASEC Mimosas ambaye anaitwa Suleimani Coulibaly baada ya kuwa na mvutano mrefu juu ya ada ya usajili. Meneja wa habari na mawasiliano wa timu ya Simba Ahmed Ali amesema kwamba swala la usajili wa timu hiyo mazungumzo yanakwenda vizuri na baadhi ya wachezaji mara baada ya usajili wao kukamilika kila kitu kitawekwa wazi. Hizo ni taarifa kutoka Simba Sports Club ambazo ni kama tetesi. Endapo zitatimia zote tutakusogezea kupitia chanzo chetu cha habari. Wewe kwa usajili huu ambao unauona wa Simba upande wa beki, unadhani ni fasaha Simba kuanza na safu hiyo kutokana na Joash Onyango kiwango ambacho amekionyesha na taarifa zikisema kwamba anaenda kukava nafasi ya Joash Onyango Mkenya ambaye amekuwa akikipiga kwenye klabu ya Simba Sports Club kutokana na mechi ambazo amezicheza za kimataifa kuonekana na kiwango ambacho cha chini tofauti na kiwango ambacho amekionyesha hapo nyuma au kwenye NBC Premier League ambapo akiwa anacheza na Vilabu vya hapa nyumbani. Pia unaweza kuniambia Simba kwa upande mwingine, wapi unaona maboresho yanahitajika zaidi ili kuhakikisha msimu unaofuata wanafanya vizuri sana, nikimaanisha 2023 2024 kufanya vizuri kuanzia kwenye NBC Premier League, ligi kuu Tanzania bara, lakini pia Azam Sports Federation Cup, tukija pia kwenye ngao ya jamii ambayo sasa hivi ina utofauti mkubwa wa uchezaji wa mechi, lakini pia tukija kwenye michezo ya kimataifa ambapo tumeona Simba Sports Club akifika mara kadhaa kwenye hatua ya robo finali, nikimaanisha kwenye kombe la mabingwa, klabu bingwa Afrika. Unadhani marekebisho kwa upande mkubwa wa Simba yanatakiwa kuwa wapi na wapi? Maoni yako yatakuwa ya msingi sana ukiniachia, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufollow pia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kama @JRMtitaTV, TikTok pia ni hivyo hivyo, na Facebook ni J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne. Ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote. Pia wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kuweza kujiajiri hapo baadaye. Watafute kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii kama @SullivanProvostSchools, na pia unaweza kuwafuata kwenye website kama www.sullivanprovostschools.ac.tz. Na tunapewa udhamini mkubwa sana pia na KD Car Accessories, wakali wa kupimpu ndinga ambao wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Ukifika pale unaweza kujipatia accessories mbalimbali za magari, wanashonea na kuuza seat cover za magari, wana Android radio size zote, mziki wa magari unapatikana pale KD Car Accessories, spray za magari, na pia wanauza carpet za magari na cover za kufunikia magari. Kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana kwa jina moja tu la k.d_car_accessories. Inakuwa ni vizuri sana kama utachagua wakali wa kupimpu ndinga kutoka pale Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Mimi naitwa Babu Ali, endelea kuwa nasi kwa ajili ya taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.